Naomba mtoke. Naomba ongea ni wewe bukuru wewe.
Hebu sikiliza.
Nisikilize nini? Nisikilize wewe. Unaona jambo la kawaida kabisa. Unaona jambo kawaida?
Sio jambo la
Oya nyie mwache mshamba huo. Mbona mnapiga kelele katika ofisi za watu?
Afadhali.
Wewe nani mshamba?
Afadhali.
Nani mshamba?
Anayemnyoa mke wako ni huyu.
Ah, wewe ndo na mke wangu. Njoo hapa, njoo. Jitulize, jitulize.
Jitulize. Unajua unajua ofisi ya nani?
Sikiliza, sikiliza. Hata kama ofisi ya mtu, wewe vipi wewe? Hapo unajichekesha.
Dogo niangalie taratibu.
Hapo unajichekesha.
Kungfu imelala.
Hapo unajichekesha.
Kungfu imelala.
Sasa kwa nini unanyoa mke wangu?
Ngoja kwanza kwanza tu.
Baba, kwanza tuambiwa hapa kuhusu kwako. Nilimwambia yule jamaa anayemnyoa za watu. Niambie hivi. Mke wako vizuri, mwingine kwa jamaa ananyoa vizuri na mke wako ashamnyoa, anaanza kunishika. Twende. Kama basi twende.
Kwa hiyo wewe kunyoa kwako vizuri ndio unanyoa haki yangu.
Wewe sikiliza, mke wako anakuja hapa anatoa hela zake. Mimi nanyoa.
Unanyoa mke wangu.
Na sasa sikiliza, mbona mke wako ana nini?
Unanyoa mke wangu. Unanyoa mke wangu.
Mke wako ana nini?
Unanyoa mke wangu. Unanyoa mke wangu.
Sikiliza, mke wako ana nini?
Sasa mimi nasemaje?
Mimi nanyoa watu walio maafisa wakubwa wanakuja kwa nanyoa.
Wewe ni maafisa.
Mke wako ana nini?
Ni maafisa, sio mke wangu mimi. Sio mke wangu mimi.
Hebu toeni mtoeni mtu pale.
Wewe unajua nimemwoka shilingi ngapi? Unajua nimemwoka shilingi ngapi?
Hebu mtoeni mtu hapo.
Nitoke, nitoke.
Huyu jamaa huyu jamaa.
Mimi utaniambia. Kaka mimi sitoki.
Hebu ngoja kwanza.
Sitoki.
Hebu njoo. Njoo. Njoo cheki wengine wanaonyoa humu ndani.
Wewe nani wala wapumbavu, nyola wapumbavu wananyoa.
Njoo waone watu wenye heshima zao nyoa humu ndani. Ije kwa mke wako.
Wenye heshima ila sio mke wangu mimi. Sasa ni hivi. Wewe nimekuja na
Sikiliza. Yaani isitoshe huyu ndio yule bia lako yule wa pale bondeni. Sikiliza, wewe ni mke wako kwanza unajitahidi kumpendezesha.
kwa uchungu na
Akija na hapa nikimnyoa ndio anazidi kupendeza.
unaniambia.
Sasa wewe unaona
Unisikia?
wewe njoo uone watu wenye heshima zao humu nao wanyoa.
Nenda. Nenda.
Hao sio kwa mke wangu mimi.
Ije kwa mke wako.
Sio kwa mke wangu mimi nilishasema. Sio kwa mke wangu mimi. Nani?
Unaona? Unaona kuna wazee kama hawa. Kuna huyu hapa kijana. Wewe ije kwa mke wako ana nini mpaka kunyolewe, eh?
Ana nini? Kunyoa ndio jamaa.
Vijana hapa sisi tunawapendezesha, wake za watu hapa sisi tunawapendezesha, yaani watu wakiwa
Sikilizeni, sikilizeni.
wewe namna gani?
Wewe utasemaje kunyoa? Sema shevu. Wewe utasemaje kunyoa?
Sasa ushaleta kwenye kinyozi?
Kinyozi. Ah, hilo ndo lugha zenu sizo. Semeni kunyoa na nini?
Wewe kumbe kupaniki kote ulikuwa hujaelewa huko. Acha bwana habari zako. Acha ushamba wewe. Kwanza unaonekana na
Alisi unyoa.
Sio mnatukana kunyoa kunyoa. Wewe mimi nataka nielewe.
wewe kuwa mbunifu, hapo kuwa mwelewa haraka haraka. Wewe ulichokuwa umeelewa ni sicho.
Ah, hii lugha zenu bwana mbovu bwana, mbona mnarekebisha hapo na unakuja unaanza kunyoa kunyoa nini? Sema kushevu.
Huyu umemtoa wapi? Kwanza anaonekana
Sasa unaenda wapi unataka kunyoa wewe? Sasa unyoe.
Nani anataka kunyoa? Nani anataka kunyoa?
nataka kunyoa.
Sinyoi.
Eh.
Mimi nataka kunyoa. Nyoa, yani nyoa nini bwana nini bwana?
Tukurekebishe, tukurekebishe.
Acheni na mimi bwana, nyinyi vipi nyinyi?
Wewe mguu wapi huyu?
Ah, huyu mjinga bwana kwani ndio tunabadilisha hivi. Kabisa kinyoa za watu.
Sawa, mbona mke wako staarabu hivyo? Eh?
Mjinga sana.
Oya, poa, ngoja mimi nipige joke fresh au sio?
Nakwambia kwa rafiki vichau.
Ah, kuguru huyo.
Ah, no.